Na gereza hilo. Baada ya kumaliza kazi zake huko, Stephen Reid na yule mlinzi aliyekuwa akimwongoza wakaanza safari kurudi gerezani. Stephen akamwomba wapitie kwenye mgahawa wa Kichina walau akapate kula chakula hapo, japo mlo mmoja wa Kichina, kwa maana alisema yeye ni mpenzi mno wa vyakula vya Kichina. Yule askari magereza akakubali, akiamini kwamba Stephen Reid ni mfungwa mwenye nidhamu asiye na mambo ya hovyo.
Moto.
Yule askari magereza alikubali huku akijua kabisa amekiuka taratibu za kazi. Basi wakaenda, na wakati wanakula, Stephen Reid akajifanya chakula kimemvuruga tumbo na akamwomba askari aende chooni. Askari akamruhusu aende zake, huku akikaa akimsubiri nje ya mlango wa choo. Na huo ndio ukawa upenyo wa Stephen kutoroka kupitia dirisha la choo.
Ah.
Stephen alishajipanga akakimbilia mpaka hoteli ya Holiday Inn kukutana na dereva wake ambaye alimpanga tangu mapema. Mpaka hapo Stephen Reid naye akawa amefanikiwa kutoroka, huku aliyebakia gerezani ni Paddy Mitchell peke yake. Japo naye alikuwa ameahidiwa na Stephen kuwa atafanya awezalo amsaidie kumtorosha kutoka huko gereza la Joyceville.
Fundi mwenzako, naomba ukaswali, usitake 4,000 yangu kinguvu.
Lakini ikapita miezi
Maana fundi hatoki.
akaanza kuhisi labda rafiki yake amemtupia mbali
Naona kama 4,000 yangu
Wewe
walau
unaipigania hivi.
Mkenya.
kumsaidia kumtorosha. Kwa maana wakati Stephen Reid bado hajatoroka gerezani, walipanga kama yeye atafanikiwa kutoroka hiyo siku ya kwenda saluni, basi ndani ya mwezi tu atamtorosha kwa kutumia gari ya wagonjwa. Kwa maana mgonjwa ambaye ni mfungwa akizidiwa na kushindwa, basi hupelekwa hospitali ya uraiani akisindikizwa na askari magereza ambao walikuwa hawabebi silaha. Na wakati fulani wakiwa gerezani walishuhudia mfungwa mmoja akipelekwa hospitalini nje akisindikizwa na askari magereza mmoja tu ndani ya gari ya wagonjwa. Kwa hiyo wakaona madhaifu hayo na kuona watayatumia vizuri kama fursa ya kutekeleza kutoroka kwao. Mchoro mzima wa utorokaji wa Paddy Mitchell Fika Novemba 15, 1979, ikiwa imepita miezi mitatu toka Stephen atoroke gerezani, Paddy Mitchell akasikia akiitwa na askari magereza, akataarifiwa na mgeni amekuja kumtembelea. Paddy alipokwenda kumuona ni nani huyo mgeni, akamkuta ni kaka yake aitwaye Bobby Mitchell. Katika mazungumzo yao, kaka yake akamwambia kuwa leo ndiyo siku imefika sasa ya kukutorosha utoke gerezani.
Cha mbele mama.
Bobby Mitchell alikuwa ametumwa kupeleka ujumbe huo na Stephen Reid. Jioni ya siku hiyo, Paddy Mitchell baada ya kula akachukua gendo la tumbaku akaliingiza kwenye glasi ya maji na akayanywa yale maji, kisha akatoka zake na kuanza kutembea tembea nje ya vyumba vya wafungwa. Akaanza kujisikia akaanguka chini. Madaktari wakaitwa haraka na kuja kumsaidia. Walipomfanyia vipimo shambulio la moyo, ikabidi akimbizwe hospitalini haraka. Tena ilikuwa ni tatizo kubwa la kiafya, kwa hivyo apelekwe hospitali nje ya gereza. Hatari ilikuwa ni kwamba Paddy Mitchell alikuwa hajui ni kiasi gani ataumwa au madhara kiasi gani yatampata kutokana na kumeza lile gendo la tumbaku, lakini alikuwa tayari kwa lolote kuliko kuendelea kubaki gerezani. Akapandishwa kwenye gari ya wagonjwa akiwa na muuguzi pamoja na askari ambao walikuwa hawana silaha. Paddy alikuwa ametiwa pingu ingawa na safari ikaanza kuelekea hospitalini. Na walipokaribu kufika katika hiyo hospitali, dereva akaona kibango kikimuonesha kuwa lango kuu la hospitali halitumiki kwa sasa kwa sababu liko kwenye matengenezo, na mshale ukamuonyesha aelekee upande mwingine ambako atakuta mlango mwingine wa ziada. Dereva akafuata maelekezo hayo na kumbe ndiyo kajiingiza kwenye mtego wa kumtorosha Paddy. Mbele akakutana na gari imeziba njia ikiwa na watu wawili nje. Kile kibao kilichomwelekeza hiyo njia kilikuwa ni cha uongo, kimewekwa na Stephen Reid ili mradi wawaingize kwenye mtego wao. Watu wawili hao waliokuwa pale kwenye gari hiyo ni Stephen Reid na Bobby Mitchell. Stephen alikuwa na silaha na kwa haraka wakavamia ile gari ya wagonjwa na kufungua mlango wa nyuma na wakamwonyesha silaha yule askari magereza ambaye yeye hakuwa na silaha yoyote.
Kwenye gari lao na kuondoka zao. Walikwenda kujifungia ndani ya nyumba moja na wakakaa humo ndani kwa wiki 2 ili vurugu za msako wa polisi zipungue kwanza.
Imeishia hapo stori yake.
Naendelea. Tunatia bukubuku, tunaendelea.
Na zilipopita wiki 2 wa sura na kutengeneza vitambulisho vingine, kisha wakaamua kufanya safari ya kuhama nchi. Safari ikaanza kuelekea Marekani na walitumia njia ya treni ambayo haina vizuizi vingi vya ukaguzi kama vile barabara na ndege. Safari yao ikaanzia Kingston. Walipokwenda Lionel Wright na akifanya kazi katika mgahawa wa Shamrock. Sasa wakakutana na mwenzao waliyepotezana naye kwa takriban miaka 3, na ndio kundi la Stopwatch Gang likawa limerudi tena na sasa limechipukia Marekani. Baada ya wiki wakapata nyumba eneo la St. Petersburg karibu na ufukwe, na wote wakahamia hapo, na Lionel Wright ikawa ni muda mwafaka kuachana na kazi ya uuzaji mgahawa ili aweze katika kundi lao. Kwanza wakaanza kuisoma na baada ya mwezi mmoja Stopwatch Gang wakawa tayari kuanza kazi zao za ujambazi ndani ya Marekani, huku himaya yao ikiwa katika jiji la Florida. Mwanzo kuboresha ujambazi wao na sheria hiyo ni kutumia saa ambayo itawasaidia kwenda na muda, maana walishajua wako kwenye ardhi ambayo ina taasisi bora ya upelelezi duniani, yaani Marekani, ambako kuna FBI. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile wakienda kufanya kazi zao ni lazima kuzingatia zaidi muda kuliko kitu kingine chochote kile. Baada ya kuchunguza, polisi walikuwa wanafanya kazi kufanya ujambazi, lazima wahakikishe tukio lao wanalokwenda kulifanya halizidi dakika 2. Kwa namna hiyo watakuwa na uhakika kwamba wataweza kutekeleza tukio lao na kuondoka hapo walipofanya wizi wao haraka kabla polisi hawajafika. Basi hii mbinu iliwasumbua sana FBI. Kila wakifika eneo la tukio Stopwatch Gang wameshambuliwa. Tukio la kwanza ilikuwa ni kuivamia kampuni ya usafirishaji fedha itwayo Brink. Kampuni ya Brink ilikuwa imekodi ghorofa ya pili kwenye moja ya jengo hapo Florida, ikiwa ni tawi lake dogo. Mpango wa wizi huu ulikuwa umenyooka, ni kuvamia, kuchukua fedha zilizopo na kupotea. Stephen Reid pekee ndiye aliyekuwa na silaha wakati wanaenda kwenye tukio hilo. Hapo Brink siku hiyo palikuwa pameletwa fedha kwa ajili ya kuhifadhiwa na zitasafirishwa kesho yake kupelekwa sehemu husika. Stopwatch Gang walikuwa na taarifa hizo kwa msaada wa mmoja wa wafanyakazi huyo hakuwa sehemu ya huo wizi wao, hakujua kama anasaidia kuwapa taarifa majambazi. Basi Stephen Reid na Lionel Wright walivalia mavazi yanayofanana na wafanyakazi wa Brink. Paddy Mitchell yeye kazi yake ilikuwa ni kuwapa taarifa wenzake wakati maafisa wa Brink wanakuja kuleta mzigo wa fedha. Wakati huo wenzake walikuwa kwenye korido za ghorofa ya pili wakiwasubiri hao maafisa wa Brink. Wawili hawa wakaenda moja kwa moja kuketi kwenye siti za wageni na kusubiri huku wakipiga stori kama vile wako bize na mambo yao, ili wasiingiliwe na mtu kuwauliza chochote. Na walijua ni ngumu wafanyakazi wote wa Brink kufahamiana, kwa maana ni kampuni kongwe na yenye wafanyakazi wengi. Lionel Wright akavalia saa yake kama vile kavaa cheni na kuitumbukiza ndani ya shati, akisubiri maafisa wa Brink waingie abonyeze na waanze kufanya kazi, huku saa hiyo ikihesabu dakika 2 tu walizopanga kutekeleza ujambazi wao. Maafisa wa Brink hawakuwa na silaha yoyote zaidi ya walinzi wao ambao nao waliwaacha nje ya mlango. Wale maafisa walipoingia na kwenda kwenye dawati la mapokezi kwa ajili ya makabidhiano ya hizo fedha walizozileta, Stephen Reid haraka na Lionel Wright akatekenya saa yake ikaanza kusoma dakika. Stephen Reid akawaonyesha bastola na kuwaambia wote hilo begi la fedha na kuwataka wote walale chini. Muda huo Lionel Wright akawahi eneo la lifti kuisababisha ili watoke haraka na kupanda waondoke zao.
Sare za Brink. Haraka haraka wakashuka Paddy Mitchell alikuwa ameshawasha gari akiwasubiri tu waje waondoke zao. Stopwatch Gang wakatimua zao haraka kabla taarifa hazijawafikia polisi. Ila kwenye wizi huu wa kwanza hawakuiba fedha nyingi, na wao walichukua kama vile ni tukio ambalo wamelifanya kwa ajili ya kujikumbushia tu enzi zao, na sasa kujiweka fiti wakijiandaa na matukio mengine makubwa ya wizi sasa.
Wanapasha.
Pia baada ya wizi huo wakagundua madhaifu kadhaa ambayo ilibidi wayarekebishe kuelekea kutekeleza matukio makubwa ya maandalizi yao ilikuwa ni kupata dereva mzuri mwenye kujua kukimbiza gari na mzoefu wa mitaa ya Florida, na wakampata mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Grant Bethel ambaye huyo ni mkali.
Kwa nyuma.